Ya kwamba si kufa tu, lakini pamoja na hayo atafufuka pamoja na wale ambao wamekufa wakiwa wamenyoosha maisha yao kwa Bwana Yesu, na sisi tufufuke pamoja naye kwa asubuhi ya leo. Niulize unyenyekevu wako, weka mkono wako juu, alafu mwambie Yesu, ninakuhitaji kwa asubuhi ya leo, kwa sababu wewe hauko kaburini tena, lakini uko hai kwa ajili ya kumtokea kila mmoja. Baba yetu uliye hai, kwa rehema zako ambazo zinapita mizani, vipimo, hata viwango vya kuweza kutathmini na kujua ubora na nguvu yake, tunaliinua jina lako, jina kuu lipitalo majina yote, jina kuu ambalo Bwana ndani yake ni jumla ya mamlaka, uwezo na nguvu zote. Baba, ukaliachie ili kusudi tembee pamoja na sisi kwa asubuhi ya leo, lakini pia Roho wako Mtakatifu ambaye umemwachia kanisa kwa leo kwamba apite kwa kila mmoja, apite kwa kila sehemu. Baba upite, Baba apite, Baba azunguke pia kwa kila mtu kwa asubuhi ya leo hapa kanisani. Nikushukuru Bwana kwa sababu ni nia na makusudi yako na mapenzi yako ya kwamba kila mara watu wakutane kwa ajili ya kusikiliza, lakini kutafakari maneno yako. Ninaalika uwepo wa Roho Mtakatifu, Mungu akatamalaki. Ninamleta mtumishi wako na mwanao ambaye atatuletea maneno ya Mungu, maneno yako kwa asubuhi ya leo. Bwana, hebu kaseme Baba, hebu kasimame mbele yake, lakini Bwana ukimpa nini cha kusema, na si maneno tu, lakini uwezo na mamlaka kwa ajili ya mmoja mmoja kutoka eneo alilotoka akaingia hapa. Bwana akakutana na neno lako. Ninakushukuru Bwana kwa sababu wewe ni mwingi wa rehema na unatenda matendo makuu. Kwa jina pekee la mwanao Yesu Kristo nimeomba na kushukuru, tuseme amina na makofi ya shukrani kwa sababu Bwana ametutendea hayo. Asante sana. Ya basi nimlete mtumishi wa Mungu Mchungaji John Kanyelele Masasi, sijui kama ndio mpangilio huo, lakini akubali tu kwa asubuhi ya leo. Tupige makofi ya dhahabu ya dhabihu zetu kwa ajili ya hayo.
Majina yangu kwa wale ambao wanifahamu yamekwisha kusemwa, lakini pia nyumbani kwangu sio mbali na hapa, ni karibu sana. Ninamshukuru Mungu kuwepo leo mahali hapa tena Jumapili ya kwanza tangu nitoke mahali hapa 2021. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu huko tulishazoea. Bwana asifiwe. Halafu ni pazuri mahali pale, ni pazuri kama nini. Bwana asifiwe. Amen. Ya, nataka tujifunze maneno ya Mungu kidogo, halafu twende tukale na kunywa. Halafu na mimi natakiwa nitoke hapa nirudi kanisani kule, maana sisi ni Waswidishi. Waswidishi siku ya Pasaka lazima wawe na ushirika. Sasa nyie huku ni wa FPCT, sisi huko tulipoenda tukawa Waswidishi, tukarudi Uswidishini kabisa. Kwa leo baada ya ibada hii tuna meza ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaula mkate wa Bwana kama yeye alivyofanya. Bwana Yesu asifiwe. Ya, lakini tumekuwa pamoja tangu Alhamisi na somo langu ni lile lile, na leo nahitimisha tu. Kwa dakika 20 zinanitosha. Sasa wewe ukijifanya kutegea tegea utashangaa mimi nimemaliza. Alafu utaanza tu kulaumu mgeni gani huyu ameleta, hatujapata chochote. Si ungekuwepo tu tangu Alhamisi, kwani shida ni nini? Si ungepata? Na mimi nahitimisha tu leo. Tunaangalia juu ya Pasaka na somo langu tangu Alhamisi nilitambulisha, inasema mtazamo wa Mungu kuhusu Pasaka. Mtazamo wa Mungu kuhusu Pasaka. Lakini pia tukasema Pasaka ni nini? Tukasema Pasaka ni mpango kamili wa Mungu wa kumtoa au kumhamisha mwanadamu kutoka kwenye umiliki fulani alafu kwenda kwenye umiliki wake Mungu, kutoka kwenye mfumo fulani kwenda kwenye mfumo wa kimungu. Lakini kwa nini Mungu akaanzisha mpango huu ambao akauita jina Pasaka?
Tunasema Pasaka ni kuhamishwa, kwa sababu kwa wale watu wa theolojia wanazungumza, wanasema Pasaka ni kupita juu ya, maana yake unapitishwa juu ya vitu fulani, halafu unapopitishwa maana yake unaenda kuwekwa mahala fulani, lakini unahamishwa kwenye mfumo. Kwa nini kuna mfumo ambao sio mzuri? Na tulijifunza pale, tulisoma maandiko yanatuambia alituokoa akatuhamisha kutoka kwenye falme za giza na kutuingiza kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Maana yake kuanzia pale mwanzo Adamu alipoharibu tu, maana yake tukatoka kwenye ule mfumo wa Mungu ambao Mungu aliutengeneza kabla ya Mungu hajamuumba mwanadamu, akautengeneza mfumo wa kumwongoza mwanadamu. Lakini mwanadamu huyu akaja akajichanganya, akaharibu, akauasi ule mfumo. Maana yake alipouasi ule mfumo akaingia kwenye mfumo mwingine ukamwongoza ule mfumo, na Mungu akaanza kutengeneza mpango wa kumrudisha huyu mwanadamu kwenye mfumo wake Mungu tena. Bwana Yesu asifiwe. Anaanza kutengeneza mpango. Kwa hiyo Pasaka ni mtimilifu wa mpango wa Mungu wa kututoa sisi kutoka kule tulikokuwa kuja tena kwenye mfumo wa kimungu ili tuongozwe na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mtazamo wa Mungu juu ya Pasaka ni tofauti na mtazamo wa ulimwengu tunaoishi kuhusu Pasaka hiyo hiyo. Nazungumza tu kurejea, najaribu kurejea halafu nimalize. Mtazamo wa Mungu juu ya Pasaka hii ni tofauti na mtazamo wa ulimwengu huu ambao sisi tumezaliwa humo, tumekulia humo, tukalisi hivyo, maana tulifumwa vile na sisi tukaenda hivyo. Mtazamo wa ulimwengu kuhusu Pasaka ni tofauti na mtazamo wa Mungu kuhusu Pasaka hiyo hiyo. Yaani Mungu ametengeneza mpango wa Pasaka kuhusu mwanadamu aliyeko kwenye ulimwengu huu, lakini mwanadamu akapokea tofauti kabisa kuhusu mpango huu. Yaani yeye anaona ulimwengu unavyoona kuhusu Pasaka ni sherehe, kusherehekea, kula na kunywa, kuvaa vizuri, yaani mambo yote hayo mazuri mazuri ndiyo mtazamo wa ulimwengu, na sisi tumelelewa humu. Mimi nilijaribu na kutoa mfano, ingawa watu walinicheka, lakini huo ndio ukweli. Ndivyo tulivyoipokea na ndivyo tulivyoishi, na mpaka leo hii ukienda huko kwetu ndivyo ilivyo na ndivyo ulimwengu ulivyo. Ukienda kwetu leo, vijiji vya kwetu kule, ukienda kwetu sisi humu nikisema haleluya mnajibuje? Si unaona mnasema amina. Ila ukienda kwetu kule leo ukasema haleluya, maana yake lile ni neno la kuombea zawadi, la kuombea hela. Yaani mtu akisema tuka haleluya, haleluya, anaomba hela umpe posho ya Pasaka, haleluya. Kwa hiyo huwezi ukisema amina hakuelewi. Yaani akisema haleluya, ingiza mkono mfukoni mpe hata kama ni 500. Ni nyie tu hamjui, najua peke yangu tu. Anayejua hilo apunge mkono. Amen. Kumbe wapo wengi. Mtazamo. Yaani tukisema haleluya ameshinda wao kule haleluya ni neno la kuombea zawadi ya Pasaka. Mtazamo. Na sisi tumo tunatazama hivyo hivyo. Yaani wengine walishaanza na kulalamika saa 5 hata mhubiri hajasimama. Natakiwa nitoke hapa nikaanze kupika. Na wengine wataahirisha ibada, wataikimbia. Mtazamo, anawahi akapike. Bwana Yesu asifiwe. Mtazamo wa Mungu kuhusu Pasaka ni tofauti na sisi vile ambavyo tunaitazama na kuiona Pasaka. Lakini Pasaka ni kuhamishwa, ni kutolewa mahala fulani kwenda mahala fulani. Baada ya uharibifu tukahamishwa tukaenda mahala fulani. Kila nataka tujifunze tu kwa muda kidogo. Tulijifunza siku ile tulisoma maneno ya Mungu katika Kolosai 1:13 ile Kolosai inasema hivi: naye alituokoa na nguvu za giza Ile andiko linasema hivi, naye alituokoa na nguvu za giza. Alipomaliza kutuokoa akafanya kazi ya kutuhamisha, anasema akatuhamisha. Alipomaliza kutuhamisha akatuingiza. Yaani kuna mambo matatu yanatumika kwenye Pasaka. Alituokoa na nguvu za giza. Alipomaliza kutuokoa akaanza fanya kazi nyingine ya kutuhamisha kutoka kwenye himaya hiyo, akatuhamisha, halafu akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Ile Kolosai inasema hivyo. Maanake kuna mambo matatu yanafanyika ili Pasaka itimilike. Maanake kuna mambo matatu. Lakini turudi kwa Waisraeli. Waisraeli wameambiwa Pasaka, uchinje Pasaka. Ukisoma ile Kutoka 12 mstari wa 11, ukianza kusoma wachinje Pasaka, halafu ile mwanakondoo wa Pasaka watakayemchinja, ile damu yake wakinge. Wanapoikinga ile damu wakapakae kwenye miimo, kwenye ile frame ya mlango pale juu, lakini na kwenye vizingiti wapake, ili atakapokuja ule wa kuangamiza zile nyumba ambazo zitakuwa na alama ya damu ya mwanakondoo, maana yake yule mwangamizaji atapita juu yao, maana yake wataokolewa. Lakini nyumba ambayo haitakuwa na alama hiyo, iwe ya Misri iwe ya Mwisraeli, itapita kwenye maangamizi, haitaokolewa kwa maana yake. Lakini pia nyumba yoyote itakayokuwa na hiyo damu, iwe ya Misri kama ilikuwa na damu, nyumba ile itaokolewa. Mungu akafanya kazi ya wokovu, akamaliza ya kuwaokoa, lakini bado wako kwenye himaya ile ile, kwenye mfumo ile ile. Maana yake Mungu anaanzisha tena jambo lingine la kuwahamisha kutoka Misri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mchakato wa Pasaka haujatimia. Anafanya tena kazi ya kuwatoa, au nitumie lugha hiyo, maana tulishazoea na kitabu kikaitwa Kutoka. Akaanza kufanya kazi ya kuwahamisha kutoka Misri. Wameokolewa, lakini walikuwa bado wako Misri, ila wameokolewa. Maana yake lazima ili Mungu waishi kwenye mfumo wake, lazima wapeleke mahala ambapo ni sahihi. Kwa Mungu akawahamisha, anafanya zoezi la kuhamisha. Lakini nataka niseme tu kwamba kila kuhamishwa au kila kutoka lazima uingie mahala fulani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unatolewa mahala unaenda kuingizwa mahala fulani. Changamoto nyingine ambayo tunapambana nao sisi ni kutokubaliana. Kila mtu anataka atoke, lakini hakubaliani na pale ambapo anataka kwenda kuingia. Hiyo tu ndio changamoto. Yaani kutoka, kila mtu anataka atoke, lakini kuingia, naona kuna mgogoro. Yaani unapotolewa mahala fulani, unapotoka mahala fulani, lazima pia unaenda kuingia. Maana yake hakuna kutoka bila kuingia. Bwana Yesu asifiwe. Tukitoka humu ndani tunaingia nje, si ndio hivyo? Au tunasema tunatoka nje? Si tunatoka ndani alafu tunaenda kuingia nje? Hicho Kiswahili wakikoje? Eti anasema toka nje. Sasa niko ndani, natokaje nje? Sinatoka ndani niende nje. Mtu yumo ndani unamwambia toka nje, hivi ni sahihi? Tutafakari, ni sahihi? Mwambie toka ndani nenda nje. Maana atoke ndani ili akaingie nje. Kwa Waisraeli ndivyo ilivyo. Hamjanielewa tu kumbe. Yaani hakuna kutoka bila kuingia. Mungu anawatoa Waisraeli Misri, anaenda kuwaingiza jangwani. Anawahamisha. Lakini kwa nini? Hebu rudi kule nyuma. Sisomi leo maandiko, si wako nayasoma. Yaani na summarize, namaliza, naenda kwa huli kwenye ushirika, kwenye jogoo. Bwana Yesu asifiwe. Hey, kwenye jogoo nyumbani kwangu. Akijichanganya mwingine akanialika, naanza ya kwake naigonga, naenda kuhitimisha ya nyumbani kwangu usiku. Kwa wamenitunzia, maana mimi ndio nimeiandaa. Wao hawezi kuimaliza. Kuna nyama za muhimu za baba lazima wazitunze. Pasaka. Bwana Yesu asifiwe. Israeli, Yakobo. Biblia inasema ukisoma ile Kutoka 37. Wewe andika tu, mimi sisomi leo, utajua mwenyewe. Mwanzo 37:1 inasema hivi, Yakobo akakaa katika nchi aliyotembea, sio aliyoishi kwa kutembea tembea baba yake, nchi ya Kanaani akakaa. Lakini kumbuka, Kanaani ni nchi ambayo Mungu alimwahidi Ibrahimu, lakini ni nchi ya Wakanani. Halafu Isaka naye anazurura, anaenda kuishi mle, lakini mpango wa Mungu haujatimia. Akiwa pale ameishi pale, baadaye Mungu anamwambia ondoka, nenda ukaingie kwanza Misri. Anamtoa kwenye ile nchi ya Wakanani, maana huwezi ukawa mtu fulani bila kutoka. Je, unanielewa? Wasingeitwa Waisraeli bila kutoka pale Kanaani, maana yake baadaye nao wangeitwa tu Wakanani. Ili watoke warudi wakiitwa wa Misri, lazima watoke Kanaani waende Misri. Wanapoenda Misri, wanapoingia Misri, lengo la Mungu awaingize Misri, awatengeneze kuwa wa Israeli. Maana wakati wanaingia, Biblia inasema nafsi 70 zilizotoka kwenye kiuno cha Yakobo sio Waisraeli. Unatakiwa ulielewe hili. Sasa unapogoma kuingia mahala fulani, maana yako unakataa kuwa mtu fulani. Ukigoma tu kuingia mahala fulani, unakataa kuwa mtu fulani. Ndiyo Pasaka hiyo. Anamwambia usiogope, usiogope kuingia Misri, maana nitakuwa pamoja na wewe kule. Anaambiwa Yakobo, sio Israeli. Halafu Biblia inasema nafsi zilizoingia Misri zilikuwa nafsi 70, maana yake watu 70. Lakini Mungu amewapeleka Misri ili kutokea kule Misri waitwe Waisraeli. Maana yake awatengeneze kuwa Waisraeli. Anawaingiza Misri, anawatengeneza kuwa Waisraeli. Halafu hatua ya pili anawatoa, anawaokoa, anawakomboa kutoka Misri kama Waisraeli. Sio nafsi 70 tena, kama Waisraeli. Halafu anaenda kuwaingiza jangwani. Nimesema kila kutoka kuna kuingia. Wanatoka Misri, lango la jangwani linawangoja, wanaingia mle miaka 70. Miaka 70 Mungu tena anawatengeneza ili wasiitwe tu taifa, wasiitwe tu Israeli, waitwe taifa la Mungu. Yaani anawapitisha kila mahala, anawatengeneza. Aliwatoa kule akawapeleka Misri ili waitwe Waisraeli. Halafu anawatoa Misri kule kama Waisraeli, anawaingiza jangwani ili waitwe taifa la Mungu teule. Bwana Yesu asifiwe. Karibia kumaliza hivi. Nakaribia kumaliza. Nazungumza Pasaka, si wameshaimba hapa, wameimba mambo yote wamesema. Sasa akatutoa. Hatua ya kwanza anawaokoa, halafu anawatoa, anawahamisha. Nimesema changamoto ni kukubaliana na kule kutoka. Kila mtu anataka toke. Mwingine anaona haya maisha yalishamchosha, anataka toke, anafanya kila analolifanya, lakini lengo lake ni kwamba atoke, aondokane na haya maisha. Lakini kule anakoenda anapajua. Unataka kutoka kule unakoenda unapafahamu. Kila mtu anataka atoke kihuduma. Je, utakubaliana na kuingia jangwani? Maana ili uitwe fulani lazima jangwa linakungoja. Ili uitwe fulani kutoka fulani lazima Misri nayo inakungoja. Ili mpaka ufike hatua ya kuingizwa kwenye ufalme wake, kuna hatua ambazo lazima Mungu akupitishe. Pasaka. Kwa tunaposema tu Pasaka, Pasaka, mtazamo wetu na mtazamo wa Mungu ni tofauti kabisa. Ndio maana ile siku ya nakaribia ya mwisho anawaambia mtachinja Pasaka. Mtakapomaliza kuchinja mtafanya hivi na hivi, alafu anawaambia hivi, maana safari ya kutoka imeshakamilika, ya kutoka. Kwa hiyo mtakula mmesimama, mmejifunga mikanda yenu na fimbo zenu chukueni. Maandalizi ya safari, kuondoka, kuhamishwa. Sisi tunasherehekea kila siku Pasaka, alafu ukija kuangalia tuko vile vile, hakuna badiliko. Mtu huyu ametoka kwenye eneo gani?
Yaani kama ni huduma ulivyokuwa unafanya 2010 ni ile ile. Yaani hakuna badiliko. Yaani vile ulivyoishi maisha yale yale. Siku ile nilizungumza hapa nikasema aliyetuharibia maisha ni Adamu na Eva. Eva ujuaji, ujuaji. Bwana Yesu asifiwe. Ujuaji. Kalikuwa kajuaji. Kale ka Eva kalikuwa kajuaji. Yaani nakwambia hivi ni shetani. Wakati Adamu anapewa kanuni za kuishi pale, lenyewe lilikuwepo pembeni linasikilizia. Lipo. Lakini halikwenda kwa Adamu kwenda kumuuliza eti hivi ni kweli, maana alijua kule milango imefungwa. Ikaenda kwa yule ambaye hakuwepo na yeye alisimuliwa. Ikaenda kwa huyo. Ikasema eti ni kweli hivi ni hivi, mbona mnanyanyasika sana? Kajuaji. Kakaanza nako kalijifanya kajuaji, wakati kenyewe kalielezwa tu. Kakajifanya kajuaji. Kakaanza kutiririka sasa. Sio hivyo, wewe hujui, sikiliza. Sisi hatujakataliwa kula, tunakula, ila tu ni hapa. Kajuaji. Siku ile nilisema inawezekana alikuwa ni Msukuma. Alikuwa ni Msukuma. Lakini Msukuma sio wa Kwimba Magharibi, ni wa Kwimba Mashariki. Maana Wasukuma wa huko ni wajuaji na mimi ni wa huko, wajuaji. Kwa hiyo Wasukuma wa kule Kwimba Mashariki walikuwa wanaogopa kuja kuoa huku Mashariki kwa wanawake wajuaji. Yaani anaweza akamhoji hata baba mkwe. Wajuaji. Kwa hiyo inawezekana alikuwa Msukuma wa huko, mjuaji. Lakini Mungu alipowaumba amewaweka pale, kila mtu akampa nafasi yake. Yaani Adamu amewekwa kama kiongozi kwenye nafasi ya uongozi. Siku ile nilisema, nahitimisha. Eva, maana andiko linasema Mungu ameumba jambo jipya. Baada ya kumaliza kumuumba Eva, akaumba jambo jipya. Lakini kabla ya pale Mungu aliona kwamba Adamu anapungukiwa na msaidizi, amepungukiwa. Halafu alichokifanya akawakusanya wanyama wote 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 wote, ili Adamu aone pale kama atapatikana wa kumuita msaidizi. Halafu akaanza kuwaita majina, ita, bandika majina, bandika, bandika, wewe utakuwa ni mjusi, wewe sijui ni nani nani. Alafu akakosekana wa kuitwa mnyama ambaye angeitwa msaidizi, akakosekana. Maana yake Mungu akaona kumbe hapa nina kazi, maana huyu mtu anahitaji msaidizi. Maana yake kuna nafasi ambayo iko wazi. Eva. Lakini alipomaliza kumuumba Eva, maana amekuja kama msaidizi na Adamu akamtambulisha, Mungu anaona huyu niumbe jambo jingine juu ya huyu mwanamke. Biblia inasema Mungu ameumba jambo jipya, si ndio mnasemaga hivyo kwamba mwanamke atamlinda nani? Maana yake Adamu kwenye ile himaya ni kiongozi, lakini Eva ni mlinzi. Mlinzi wa kuhakikisha adui haingii ndani, mlinzi, mlinzi wa familia, mlinzi. Sasa shetani anatumia kwa mlinzi, anapitia kwa mlinzi, lakini shetani mwenyewe unajua ni mjanja, hakuja moja kwa moja kwa Eva, naye akatafuta mshirika wake nyoka, akamwambia unajua hawa watu wanateseka, wewe kwa sababu na mahusiano nao wewe unaongea nao, hebu nenda ukawaulize. Yaani shetani anatengeneza sentensi, anampa nyoka, alafu nyoka analeta kwa Eva mlinzi, alafu anaanza kumwambia hivi ni hivi na hivi na hivi ni kweli. Yaani mlinzi aliyetakiwa kusimama kwenye nafasi yake anaondoka kwenye nafasi yake. Biblia ukisoma vizuri inasema ina maswali mawili ya tofauti kila mtu. Adamu anaulizwa uko wapi? Yaani swali uko wapi, maana yake Mungu hajamkuta kwenye nafasi yake kama kiongozi, amehama. Eva naye anaulizwa ni nini hiki umefanya? Maana yake badala ya kusimama kufanya kazi ya mlinzi kulinda adui asiingie ndani, badala yake amegeuka, anafungulia mlango wa adui aingie ndani alete uharibifu. Ni nini hiki umefanya? Umefanya kazi gani hii? Badala ya kulinda, wewe ni mlinzi, kulinda adui asiingie ndani, unakuwa tena wa kumfungulia adui aingie ndani aharibu.
Bwana asifiwe. Akina Eva.
Akina Eva, akina Eva, Bwana asifiwe. Mnaharibu nyumba zenu kwa mikono yenu wenyewe. Ujuaji. Ujuaji, halafu kanarukaruka na Pasaka. Kaeva haka. Kameokolewa kama mtu kameokolewa, lakini hakajahamishwa. Yumo humu ameokolewa kweli, ila hajahamishwa. Hajahamishwa. Mtu aliyeokolewa halafu amehamishwa, ameingizwa kwenye ufalme wa mwana wa Mungu, yaani maisha yake yote, hata akija kwenye ibada hapa anung'unikia hata ibada. Wengine hapa wameshaanza kuforward message huku ibada imechelewa. Hayajaokoka. Yameokolewa kweli, yameokoka, hayajahamishwa. Yanaishi kwenye ufalme ule ule, yameongozwa na miongozo ile ile, yameokoka ila hayajahamishwa. Yamo humo, hayajui hata Pasaka. Wale ambao bado mko safarini jangwani, punga mkono. Afadhali umenitia moyo wewe. Maana si anajitambua yuko safarini. Sasa unalazimisha tu kwamba mimi nimekwisha kuingizwa kwenye ufalme, wakati mfumo unaoishi tunaujua sio wa kifalme, ni wa kishetani, sio wa kimungu. Si tunaona Pasaka haijafanya kazi. Yaani mimi naokoka, sitaenda tu. Hata nikimaliza unitegemeze nikanywe soda ninenepe. Bwana asifiwe. Kwani kuna shida gani? Alafu na mimi nataka nijitie moyo kahayo Bwana. Unajua leo sijui nini kwani amenipendelea nilipokuja hapa. Tangu nije hapa Alhamisi, kwa kweli muziki anaouseti. Bado kuna mtu kweli mapigo yanapanda, punga mkono. Au ni kwa sababu tu ya Pasaka? Kisha wapo. Shemasi yuko anasema hamna. Si tumpongeze jamani. Alafu tumwambie Mungu ambariki. Sema basi Mungu akubariki. Maneno pia yanabariki mtu. Mimi nataka nibariki na haya. Ndio nikubariki. Yaani kale muziki ka leo. Yaani kwaya zote zinaimba tunasikia vizuri. Kipindi kile niko hapa Bwana. Hii usiwanunulie soda nyumbani. Nenda ukajipongeze tu mahala fulani. Yaani kamuziki kametulia, ukiendelea hivi utakuwa mzee wa kanisa. Ukiendelea kuseti muziki wa leo. Maana yake sio tu kwamba nani, lakini amehamishwa kutoka kwenye makelele ya muziki uliokuwa yanatusumbua huu, yanasumbua watu, wamekasirika, wanamkasirikia mpaka wanaona na wachungaji na nyinyi hamna sasa sauti, ni muziki linatupa. Lakini leo kweli kuna mtu anayeteseka na muziki. Endelea na haka kama muziki. Yaani umeseti vizuri tangu Alhamisi. Yaani mimi nafurahia. Yaani amehama. Hata kama mlikuwa mmemnung'unikia, alishahama. Mpongeze, amehama. Kama kuna mambo mengine mengine bado yuko jangwani anatengenezwa, anapoingia kwenye ufalme aitwe taifa la Mungu takatifu. Hatuwezi kuitwa taifa la Mungu, watakatifu wa Mungu, wakati tunaishi Misri. Tutaitwa tu Waebrania. Waebrania, waulizeni na wale wanaojiita kama kanisa anasema kafi ya Waebrania. Waulizeni konde zinazotembea kule. Maana hawajui hata Waebrania. Maana Waebrania ni uzao wa Eberi. Hata ni Esau na watoto wake sio akina Amaleki ni Waebrania. Anajua kuzitwanga konde, akiamua kupigana hata madhabahuni hajui chochote, kutwangana. Maebrania wakiwa kule walikuwa wanaitwa tu na Wamisri Waebrania, wengi wa watoto wa Waebrania, ila Mungu amewapeleka kule watengeneze waitwe Waisraeli, yani taifa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe uliyeko humu Mwebrania, Mwebrania, punga mkono na mangumi yako na mahasira yako. Pasaka ni kuhamishwa, yani tunahamishwa. Hivi unielewi? Wewe jaribu leo tu nitumie vocha, unitumie vocha, unitumie usiache. Unanitumia, unakuta mtandao haujakaa sawa, hela inatoka kwako, lakini kwangu haijafika, ila kwako imetoka, lakini kwangu haijafika. Unaniuliza sioni chochote, kwako inasema imeenda kwa JOHN Masasi, lakini kwangu haijafika, ila kwako inaonyesha imetoka. Kuna watu wapo Misri walishatoka, halafu kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake hawapo. Yaani Misri ilishasema huku sisi hatunao, huku nako na penyewe Kuna watu walioishia jangwani, walioishia jangwani wapo, na humu wapo, yamo tu humu yameng'ang'ana na jangwa. Sisi Bwana huko yanaanza na kutishiana. Kwanza huku kuna watu warefu wanamzidi Kanyelele, halafu hawalagi wanakulaga watu, yanaanza kutishia ili abaki jangwani. Baada yakishachoka na jangwa yanawaza yarudi Misri. Na jamani, nasema na mimi niseme umong'oro wewe. Kuna jamaa huyu anasema hivyo kwenye mtandao. Acha umong'oro. Acha umong'oro. Kama ulishatoka kule Misri, ulishatoka. Hata kama unapita kwenye jangwa, maisha yako nayaona yote ni jangwa, lakini Mungu amekuingiza pale ili akutengeneze. Baada ya ushindi wa pale jangwani, uitwe taifa la Mungu lililoshinda Amaleki, lililoshinda changamoto. Hata kama uko hapa unalala njaa, lakini usiangalie njaa. Wengine mko hapa ila mmetoka nyumbani, hamna amani, migogoro, kwa sababu tu jogoo haipo nyumbani. Umekasirika, umeletewa tu manyanyantone na dagaa zile za mwambani, moyo umekasirika, uko jangwani. Jipange vizuri, Bwana yupo ili akupeleke kwenye nchi ya ahadi. Achana na mahasira ya jangwani na kuanza kuwaza kurudi jangwani, kurudi Misri. Jangwani ni eneo la kutengenezwa. Unatengenezwa, unapotoka pale wewe ni chombo cha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo kazi ya Pasaka. Vimo tu. Mchungaji Jidega ametangaza. Yaani haya matangazo ya kujihami ni kuchoka. Eti kutangaza yamo tu mashoga yamo. Yale yanayosagana yamo. Yaani mapumbavu yanazidiwa hata na mbwa. Yaani mbwa ulishawahi kumwona amefuata mwanaume mwenzake? Wewe hilo nalo hilo naanza na kuliona. Ulishawahi kuona mbwa wa kike amepanda mbwa mwenzake wa kike? Sema tuongee, tulishawahi kuona mbwa. Mbwa kabisa, mbwa. Mbwa inawezekana mbwa ana akili maana huwa anatulinda na kutulinda. Tutafute kitu kingine, kitu gani? Ng'ombe tunakulaga na nyama. Tafute lingine ambalo hata macho halina. Halinaga lijongoo. Yaani ulishawahi kuona anapandana madume kwa madume, hayana hata macho. Yaani wewe mjinga kiasi gani? Yaani hivi vitu Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi, mtenda inasema nini? Mpinga Kristo kazi zake zinatenda, yupo anatenda kazi, lakini yupo mwenye kuzuia. Mimi niwaambie tu, Biblia inasema lakini yupo azuiaye, ili tu mpinga Kristo asijifunue, lakini kazi zake zinafanyika, ndio hizo. Halafu Yesu mwenyewe alipokuwa anatuombea ili aondoke akasema, mimi siombi watoe ulimwengu, bali ulimwenguni, bali uwalinde. Sasa tunalindwaje sisi wenyewe? Sisi wenyewe hatujakubali kuingia kwenye ufalme ili Mungu atulinde. Tunalindwaje? Tunalindwa kwa kujihami tu hivi, kujihami. Niwaambie kanisa, kuna vitu vingine Mungu ametupa nguvu kama kanisa lake. Biblia inasema, lakini yupo anayezuia. Tukisimama kama kanisa kumwambia Bwana, anazuia. Leo hii wote tuko jangwani, kila mtu kulia na maisha yake. Waambie kurudi hemani kuomba Mungu. Sio wamesema kuomba Mungu. Wao hapa. Mimi nitakuwa najipitisha hapa nakuja kununua kasoda maana napenda vitamu. Nitakuwa nakuta na Mjinega mwenyewe hayupo. Viongozi wake wa idara hawapo. Ndio tunashinda huo mpango uliotengenezwa. Maana tuko kwenye dunia ya mfumo huo. Lakini sisi ndio wenye kugeuza. Matokeo yake sisi ndio tunageuzwa, tunarudi kule tena. Wamo tu humu, wametukodolea, wanakucheki tu kwa mbali, wanakuhuyu. Hivyo tu wamejipanga. Hamjamsikiliza yule Catherine Kahabu, hamjamsikiliza. Hamjamsikiliza nani yule Mwakyembe. Yaani nakwambia kila mkoa, kila kanda, kila kijiji wana mratibu wa mambo haya. Na kuna NGOs nyingi zikatajwa, zingine nazijua, na watu wa humu wao wanafanya kazi. Kumbe kazi yake ni kueneza tu, kuzalisha. Unaambiwa wilaya ya Nyamagana shirika fulani limezalisha wasagaji 1000 ndani, limezalisha sijui wa nini wale wengine wanaitaka mashoga 1000 na ngapi, halafu limezalisha Wale wa kujiuza, usifikiri wanaojiuza wanajiuza, wanatengenezwa mahali. Sasa hayo yote utayamaliza kwa kanuni. Lazima sisi tuhamishwe. Tunaishi kwenye dunia hii hii, lakini mfumo tunaoishi sio wa dunia hii. Biblia inasema mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Nia kama haijageuzwa, hata kama ungeiwekea sheria, haiwezi kumwelekea Mungu. Pasaka ni kuhamishwa. Hebu fanya zoezi la kujihamisha mwenyewe basi ndani ya Pasaka hii. Fanya zoezi. Yaani kuna mambo mengine yanatapakaa kwa sababu kama kanisa tumetoka kwenye nafasi yetu. Lakini tukikaa kabisa kwenye nafasi yetu, kila mtu akasimama kwenye nafasi yake, kwenye madhabahu ya Bwana, anatoa machozi kwa ajili ya taifa, anatoa machozi kwa ajili ya uzao wake. Siku moja mimi nilipoangalia yale nikawaza, tunasomesha watoto boarding, wengine wako vyuo vikuu na watu hao wamejipanga. Siku moja nikaangalia kama mtandao fulani ka hao hao wa Marekani, wanasema walivyojipanga wao, wamejipanga kupitia shule za msingi. Yaani ni hivi, kazi yao ni kuwezesha shule za msingi, majengo na nini. Wakija wanajengea shule nzuri, wanaondoa hayo mang'ong'oro yenu hapa Nyakato, shule za vioo na nini na nini na nini. Halafu mnaingia nao mkataba wao, kazi yao pia nao kufundisha sera yao kwa watoto wa kuanzia miaka 4 sijui mpaka 7 mwisho. Yaani kazi yao wao wanawafundisha watoto, eti wanasema wanawafundisha watoto kujitambua. Watakapojitambua wachague wao jinsia wanayoitaka. Sasa wewe hayo utapambana nayo? Wanafundishwa kujitambua, kuchagua jinsia anayoitaka 4 mpaka 7. Sasa huyo mtoto wewe unakutana naye Sunday school masaa sijui dakika 20. Askofu naye yuko huko leo Simba wa Yuda, watoto anawafundisha masaa 4, kambi nzima masaa 4, lakini wakitoka hapo kila siku wanafundishwa hicho hicho. Biblia inasema tutapataje kupona tusipoujali wokovu namna hii? Kuomba, kuomba. Mimi nawaambia kanisa, tukitaka kuokoka kwenye haya mambo, kanisa ndio linalozuia, lakini linazuia likisimama kwenye nafasi yake. Lakini kama ni kukutana tu hivi, amen, tunaagana tunaenda nyumbani hivi hivi, tashangana humu ndani anakuwemo wakala wao, mzee wa kanisa, utamjua humu. Tuamueni kama tuliamua kuhama kutoka kule, tuingie wazima wazima kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake, tuingie tukae mle, halafu tukiwa humo tumlilie Bwana, tumwite, atatusikia, maana tuko kwenye nafasi yetu. Ukikaa mahala sahihi, Mungu anakusikia, Mungu anakuitikia, Mungu anakujibu. Wakati mwingine kuna maombi Mungu hatujibu, tunaomba majibu ambayo tunasubiria majibu yake yako Kanaani, lakini sisi tumeomba tukiwa jangwani. Yale majibu Mungu hatatupa, maana tuko jangwani, maana alishayatengeneza yako Kanaani. Sasa nimalize, maana mkubaliani na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Pasaka ni mpango, Mungu aliyaona haya mapema, ndio maana akatengeneza mpango kamili wa Pasaka. Yesu akaja akasulubiwa msalabani akafa. Lakini siku ile nilizungumza, Yesu alipokuja alikuja kama zile waya. Kuna waya ziko hapo, hebu naomba unionyeshe hiyo waya. Kuna waya inaitwa 2 in 1, zile nyaya zinaitwa 2 in 1, sijui kama mnayo hapa, lakini naamini kila mtu nyumbani kwake anayo waya moja, lakini inafanya kazi mbili. Ndivyo Yesu alivyokuja. Biblia inasema Yesu alikuja kama Mwokozi. Yaani Yesu maana yake ni Mwokozi, mkombozi. Alisimama kwenye nafasi ya kutuokoa akamaliza. Halafu ndani yake kulikuwa na mtu anaitwa Emmanuel, yani Mungu pamoja na wanadamu. Ili Mungu huyu akae na wanadamu, na maana yake aingie kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Anaitwa Emmanuel, yani Mungu pamoja nasi. Wayahudi Warumi wakashughulika na Yesu, wanamuua, hawajui kwamba ndio wanampeleka kwenye utimilifu wa wokovu, wa ukombozi. Wanamaliza kumuua, wanajua wamekomesha huyu Mungu, hataendelea kuwa kwa wanadamu.
Huyu Mungu naye ni mjanja, maana Mungu pamoja na wanadamu. Akachomoka kwa Yesu. Kwanza wakati wanamzika huyo huyo yeye akapitiliza huko huko, Biblia inasema kuzimu. Alafu akaenda kushughulika na wale waliokamata huko kuzimu, akawahamisha, akawahamisha. Biblia inasema wengine wakatembea mjini. Nafikiri na akina Ibrahimu alikuwemo, akina Lazaro inawezekana. Alipomaliza akarudi katika mfumo mwingine. Yesu anataka kuondoka, anawaambia hivi, yule Imanueli atakuja katika sura nyingine ya kwa njia ya Roho Mtakatifu, alafu atakaa nanyi milele. Imanueli, Mungu pamoja nasi, akaja kwa njia ya Roho Mtakatifu. Yaani mtu ambaye anaongozwa na Mungu, manake Mungu pamoja na mwanadamu yuko ndani yake. Ndio maana Paulo anasema hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Roho Mtakatifu. Yaani Roho Mtakatifu aliyembeba Mungu anakaa ndani yenu. Sasa huyu mtu anayefanya hayo mambo yuko kanisani, ndani yake kuna Imanueli. Bwana Yesu asifiwe. Ili haya yaishe, lazima tuingizwe. Yaani nakwambia wote hapa tulioko hapa tulishaokoka, tulishaokolewa. Wengine baada ya kuokolewa, na mimi huwa nahisi kuna watu baada ya wokovu uliofanyika, kuna Waisraeli waliobaki Misri wapo, ila si waliokolewa. Una uhakika wote Waisraeli walitoka Misri? Inawezekana wapo waliojificha. Hiyo safari mimi nina mashaka nayo, halafu akajificha, ila aliokolewa na ile dhoruba ile ya uwaji, aliokolewa. Lakini wengine pia wakaokolewa, halafu wakahamishwa, wakatoka. Mungu akafungua geti la bahari ya Shamu, wakaingia jangwani, nao wakaenda kung'ang'ania huko. Lakini wapo pia ambao walifungua malango pia wakaingia nchi ya ahadi Kanaani. Walioingia humo ndio waliokuwa na ushuhuda kwamba wanajua pia Mungu anafanya kazi kwa kiwango gani. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka, unapotoka mahala fulani unaenda kuingia mahala fulani, lakini kila unapoingia mahala fulani kusudi la Mungu ni kutengeneza. Watu hatutaki hicho kitu, hatutaki. Mtu unakuta anaishi maisha ambayo unajua, mimi kila siku anasema kuna maisha mengine ukweli sio yale ambayo Mungu ametuandalia, lakini kwa sababu na sisi tuliamua mwovu naye Bwana akachengesha kidogo, halafu tukalizika, tukajipa na maandiko kulizika na utaua, tukiwa na nguo na kuvaa nguo zenyewe, yaani nguo yenyewe ukiangalia ilishafuliwa mpaka ikachoka, lakini eti tukiwa na nguo na nini tumevaa. Yaani hayo maisha sio hayo. Yaani Mungu alipowaokoa anawaambia hivi, kwanza, kitu cha kwanza ninawaondoa kwenye mfumo wa utumwa, muwe huru. Maana yake mjitawale, mtawale pia, mrudi kwenye andiko, kwenye ahadi yenu ya kwanza ya kutawala. Lakini pia anasema kule ninakowapeleka kuna maziwa na asali. Yaani Mungu nafikiri alikuwa mjinga wa hivi vyakula, alafu wewe unaanza kusema eti umelizika. Umelizika nyanyantole kila siku. Ndoa zinavunjika leo kwa sababu ya nyanyantole. Watu wanaacha, wanaondoka, maisha magumu. Mimi sijalelewa haya maisha. Sasa sinaojipambanie. Au wazazi wako walipambaniwa na nani? Si ukae pale, Mungu ataukuta ni jangwani. Kila mtu unayemwona maisha yake leo yana viwango fulani, hakuyakuta. Alikaa jangwani akavumilia. Lakini kwa sababu naye mpumbavu tu fulani, siku ile nilisema haika mnisamehe na askofu haipo. Kwa hiyo mama askofu ni dada yangu, tunajuana tulitokea huko. Siku ile nilisema hivi, nitumie kama msemo hivi. Si unajua sisi tuko hapa tunatengenezea akina Miriam, nafikiri humu hawa wamo, lakini wameokolewa kutoka Misri, wamevuka na bahari. Walipovuka bahari ya Shamu wakamwimbia Mungu nyimbo za kumshukuru. Miriam mwenyewe ndiye aliyetunga nyimbo, sijui farasi na wapanda farasi wamefanya nini, anamsifu Bwana. Lakini baada ya muda akamtungia sentensi, Kiongozi wao kamtungia sentensi, kamtungia uzushi, uongo. Sikiliza nikwambie, shetani ni mjanja, hawezi akaanza na wewe kukutengenezea habari ya uongo. Yaani anatumia mtu wake kule, anaitengeneza sentensi, halafu ile sentensi anatafuta. Siku ile nilisema hivi, uzushi au sijui nitumie nini, sijui ni uongo, yaani sentensi zozote za uongo, yaani ile kutengenezeana uongo, tuhuma, huwa zina ndugu mmoja aliandika akasema hivi, inatengenezwa hiyo habari ya uongo, inatengenezwa na mwenye wivu. Yaani mwenye wivu anatengeneza hiyo sentensi, akimaliza kuitengeneza yeye hasambazi, anamtafuta mjinga mmoja aliyeokoka, mjinga ndio anampa, alafu yeye ndio anaisambaza. Sio, umenielewa? Ya uzushi, halafu inapokelewa na wapumbavu. Sio, umenielewa hapo? Barikiwe mama. Si ni kweli? Yaani mwenye wivu mmoja ana wivu tu na haya, naye wangemuondoa hapo waingie na wengine. Lakini na hao si ameanza kubadilika kabisa, unaona amehama huko huko alikokuwa, kamziki kazuri, hana shida na mtu, ni wewe mwenyewe tu, labda tu kama nawe ulishazidiwa sasa, rudi Katoliki, kaimbe tu wewe kinga yetu, yaani hamna shida. Lakini sisi hapa, maana tumeamshwa kutoka kwenye usingizi, lazima tuchangamke, maana Mwokozi wetu kwanza amefufuka, na alipofufuka hatakufa tena. Achana na yule Yesu anayekufaga kila Ijumaa wanaacha na kula nyama, achana naye. Yesu alikufa mara moja akamaliza. Sisi kazi yetu ni kujihamisha, ni kuhama kila siku. Yesu alikufa mara moja. Usimfuate Yesu anayekufaga kila Ijumaa kuu anakufa, wanaacha kula nyama, achana naye. Kila Ijumaa Yesu amekufa, hawali nyama, watakula nyama yake, watakula nyama yake. Sijui nyama yake imetapakaa mpaka na kwenye minofu ya ng'ombe imo tu, watakula damu yake. Yesu wetu alikufa mara moja ili atimilize wokovu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Asimame kama mwanakondoo aliyechinjwa, halafu sisi tuinuke tuanze kumfuata, maana ameshinda. Na sisi tunatambulishwa kama washindi zaidi ya, yani sisi ni washindi na zaidi ya kushinda. Sasa unaogopeshwa na jambo gani? Inuka, inuka, tuendelee mbele. Rudi, yani usiwaze kurudi Misri, usiwaze kung'ang'ana na jambo, endelea mbele pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapoendelea mbele, akili, Biblia inasema akili zenu zitiwe nini? Akili za mioyo yenu zitiwe nuru. Akili kama hana akili, hata mipango hutapanga. Akili sio kuwa na akili, utaendelea kuwepo. Lakini akili iliyotiwa nuru inaona, ina mafunuo. Lakini unaona ulikotoka pia. Mimi siku ile niliwaambia hapa kwamba sisi kule tulikoishi, yaani ikifika Pasaka, ile wiki ya Pasaka, mnaanza kutafuta vibarua. Mtazamo wa Pasaka kule ni kula na kunywa. Vibarua, hata kama kibarua kiko Buhongwa, nitabeba jembe kwa mguu kwenda Buhongwa, nikalime kibarua, nipate tu hela. Hiyo hela nitakapoipata ni ya kununua vitumbua na mandazi siku ya Pasaka na chai ninywe. Maana chai hatukuwa nayo sisi. Yaani siku hiyo naona kabisa Pasaka nikanywe na mimi chai kule senta. Pasaka. Yaani unafika huko machai yenyewe ya moto, mdomo haujazoea. Ukilamba tumeungua na tema tena. Halafu mnaanza kuchekana. Mkitoka hapo mnaenda kwenye soda, soda zenyewe hata hatukuzijuaga na majina. Ilikuwepo tu kampuni ya Dabokora, unaona tu rangi. Aka ka kijani inaonekana ni kazuri. Unakuwa unaangalia tu rangi. Aka ka kijani, hii kijani inaonekana ni kazuri, ndani ni kazuri, hako hako. Unamwambia tu na muuzaji, nikupe soda gani? Usijui, unamwambia ile ya kijani. Ile ya kijani nipe. Alafu zilikuwa na gesi, ukikanywa tu kanapita mapuani kanatokea huko. Unaanza tena kukohoa tu sasa. Pasaka. Lakini leo hii eti nyie mgogoro tu, mboga tu.
Umesababisha mgogoro kwenye familia. Maisha sisi tulioishi, yaani nakwambia hivi, ninaposema Pasaka ni kutoka, mimi nikiwaza nilikotoka, nikitafakari Mungu amenivusha, amenifikisha wapi, ninawaza kweli Mungu amenitoa mahala fulani. Hata ninapokuja mahali hapa kweli nina mambo ya kumshukuru Mungu, sina manunguniko mbele yake. Sikiliza nikwambie, wengine tumeishi maisha. Ninyi mna bahati, mmetoka kwenu palikuwa pazuri. Sisi tumeishi kwenye nyumba, yaani mnalala, ng'ombe nje wapo, mipunga ipo, lakini nyumba hakuna anayeshughulika na nyumba. Mzee anashughulika na ng'ombe. Yaani nyumba mnalala, nyumba imetega, yaani ni kama inawapimia usiku kwamba hawa ni waue nisiwaue. Yaani nyumba imewatega, inawapimia tu kwamba ni waue nisiwaue, lakini Mungu amekuokoa humo, amekuokoa, amekuvusha humo kwenye mtego. Lakini nakwambia sisi tumetoka kwenye mitego mingi. Nyumba yaani ilivyokaa tu imetega, mmelala, alafu nyumba inasema ni waue nisiwaue hao. Halafu leo hii uko kwenye kachumba, hata kama ni kasuropu, lakini si unamshukuru Mungu, unasema kweli Mungu amenitoa mahala fulani. Yaani sisi tunaishi humo nyumba, mnaamka asubuhi hajawaua, hata kama imejipanga usiku kucha, mnaamka asubuhi masufuria yote yametawaliwa na njaa. Jana unasema hawa ni waue nisiwaue, hii familia ni waue nisiwaue. Mungu anawaponya tena humo, mnavuka kwenye hiyo njaa. Yaani tunaenda akatutoa humo. Yaani leo tuko hivi tumenona, unafikiri tulikuwa wanono hivi? Mungu ametutoa mahala fulani. Yaani unafika kwenye familia nyingine, njaa ilishafika hapo na watisha ni waue nisiwaue. Matokeo yake tu tutoto sasa tumbo zimekakama, utapia mlo. Lakini tumechomoa. Inawezekana sisi tumetoka huko vitumbo vimevimbiana, leo tuko hivi havijavimba tena, minyoo, utapia mlo, lishe lishe. Muone Baba Jofu yuko hapa amenona mpaka kichwa, nafikiri alikuwa hivi. Sasa akose neno la kumshukuru Mungu, akose, maana anajua Mungu amemhamisha kutoka mahala fulani. Pale alipo leo lazima amshangilie Bwana, aseme hakika nimetoka. Sasa kuna maisha mengine tumeng'ang'ana. Wewe nyumbani kwa wazazi wako lilala njaa, hata ushituki, alafu na familia hapo bado unalalaga njaa. Kuna maisha mengine ni kuyakataa, maana Mungu amekupa mamlaka ya kukataa. Yaani nyumbani, ukiwa nyumbani ulitafuta hata ada ukakosa, halafu tena huko kwako na penyewe watoto wanakosa ada. Si unaona akili tu haina akili. Hilo nalo linahitaji kuja kupiga magoti hapa ili njaa itoke ndani. Njaa tu ni uifukuze kwenye masufuria yako, iachie huru masufuria. Wewe masufuria yanamilikiwa na njaa, usiwaze maendeleo kama njaa tu umeshindwa kuifukuza ndani. Mimi nakwambia na nini Mary? Yaani njaa tu, imani yako imezidiwa na njaa. Njaa si ni mipango tu. Kwani lazima niishi maisha ya kupima huko? Nikiifuma leo laki sinapitia hapo debe tatu. Bado kuna njaa nyumbani amemiliki. Jana nilisema ulishawahi kuona mahala watu wamelala njaa eti kwa sababu wamekosa mboga? Wanalalaga njaa kwa sababu unga ndani hauna. Ukikuta eti wamelala njaa, mboga wamekosa, wameshiba. Sasa njaa kuifukuza ni vyepesi, unaitimua inaondoka, unahama. Yaani unaangalia, yani mimi nilizaliwa kwenye slope, mimi nilizaliwa kwenye nyumba ya nyasi, alafu na mimi niishi kwenye nyumba ya nyasi, si lazima nihame? Niwe tofauti na kule nilikotoka. Sasa mwingine yeye kwa sababu ya maisha anataka arudi kule, alafu nakuta baba na mama nao wametengana, wameuza na nyumba na kiwanja hakipo, sio naenda kuishi kwa kaka yako. Mimi kwangu nishaka kataa, kwangu sio pa familia. Njoo tusalimie, rudi kwenu. Kama pamekushinda utajua mwenyewe, kapambane na wewe. Mimi hapa sio ulisi wa familia, ni kwangu peke yangu, sijapambana na mtu. Kwa hiyo maisha ya kusema eti amevunja mji wake huko aje aishi kwangu, hicho kitu nilishakataa na haitatokea. Yaani yeye mji wake umemshinda na mng'oro wake, alafu aje amwagike, mimi nianze kumhemelea? Nitawahemelea wale ambao wako kwenye. Hebu tufanye hivi, tusimame. Simama, halafu tumwombe Bwana kwa ajili ya Pasaka.
Mimi siwezi kujua una jambo gani ambalo unatamani Bwana akuhamishe. Uko jangwani unatamani Bwana kuingize mahala sahihi, ambapo hata na unapomwita anakutana na wewe mahali pale. Wewe unajua ni jambo gani ambalo ndani ya moyo wako limejaa, umelibeba, wakati mwingine limesimama kama jangwa. Praise, karibu. Nataka tuombe Mungu kwa muda mfupi, alafu nikimbie Mwahuri kwa ajili ya ushirika. Ile namaliza tu hapa nachomoka. Kwa hiyo niombe pale ulipo, tuabudu Mungu kwa kifupi. Lakini tunapoabudu Mungu, ninajua kila mtu anatamani kutoka, lakini jangwa nalo lipo. Lakini kumbuka pia, unapotoka Misri unaenda kuingia kwenye jangwa. Kwenye jangwa hapo pia Mungu anaendelea kukutengeneza, maana najua maeneo hilo ndio eneo la matengenezo. Hakuna eneo lingine la matengenezo. Hawezi kuingia kwenye ufalme wake alafu ufike mwe kutengeneze. Maana anapokuingiza kwenye ufalme wake, mle ni kufanya kazi, mle ni kumtumikia Mungu, mle ni kusimama kila mtu kwenye nafasi yake. Sio eneo la matengenezo tena. Eneo la matengenezo ni jangwani na Misri. Huko ndiko tunakotengenezwa. Kwa hiyo kama uko kwenye jangwa, uko kwenye eneo fulani, usianze kughafilika. Ni eneo la matengenezo. Bwana anakujua, amekuweka pale ili akutengeneze, hata kama unaona ni miaka mingi, lakini Israeli wamekaa jangwani miaka 40. Bwana anawatengeneza tu ili watoke pale wakiitwa taifa la Mungu, taifa takatifu la Mungu, miaka 40. Sasa wewe mwezi mmoja tu leo umeshaanza na kuhama. Tuabudu Mungu. Alafu natamani kuomba na watu wale ambao natamani kumwambia Bwana kwa ajili ya jambo fulani, ili akutoe pale ulipo, ili akuhamishe, akupeleke pale ambapo amekuandalia makao yeye mwenyewe. Pale ambapo Yesu tunaposema ameenda kutuandalia makao, sio tu makao ya mbinguni, lakini hata maisha yetu ya hapa anaendelea kutuandalia tukiwa kule. Anajua kila mmoja, anajua kila mmoja Kanaani yake aliyokwisha kumwandalia hapa. Maana wale mitume walimuuliza wakasema, Bwana, tumekufuata, tutapata nini? Anawaambia, hapa duniani ndipo kwenye malipo, mbinguni ni uzima wa milele. Maisha yako ambayo anayaandaa yuko mbinguni anayaandaa, lakini anayaandaa ili uyaishi hapa. Wewe ambao unatamani kutoka kwenye eneo fulani, unaweza ukainua mkono wako pale ulipo. Pale ulipo unaweza ukainua mkono wako. Pale ulipo unaweza ukainua mkono wako. Tunapoenda kuomba Mungu, mwambie Bwana atawale eneo hilo. Hata kama ni la jangwa, mkaribishe tu hapo jangwani. Atawale hapo jangwani. Mkaribishe hapo. Maana akitawala jangwani, atafanyika kuwa kiongozi wako katika jangwa hilo, ili akuingize mahala sahihi. Unaweza ukainua mkono wako. Tuabudu kwa kifupi, alafu twende tukaombe Mungu. Nataka twende tukaombe Mungu. Lakini wewe ambaye unatamani Mungu akutoe mahala fulani, nisikilize. Huwezi ukatoka kwa kufikiri, lazima uamue pia kutoka. Nakumbuka hapo Mwahuri, mama mmoja mwaka jana akapata changamoto kazini. Alikuwa ni mfanyakazi pale halmashauri ya Ilemela, afisa manunuzi, akapata changamoto ya kivita kwenye nafasi yake, mpaka yule mama akaona hata kwenda kazini bora ashinde tu ndani awe na amani. Lakini tukaendelea kuomba naye, Kumbe yule Mungu mama naye alikuwa na siri yake, akasimama kwenye nafasi kama alivyosimama Hezekia. Matukano yote aliyokuwa anatukana pale ofisini, vitimbi alivyokuwa anafanyiwa, akaviandika. Halafu alipomaliza kuviandika akaja kuvisoma madhabahuni kama alivyofanya Hezekia. Halafu tunaendelea kuomba naye. Kumbe kwenye madhabahu kama hapo kwenye zulia hilo, yeye alishaweka paa, matukano yake alishaficha paa. Tunaendelea kuomba naye, anakuja nyumbani tunaomba naye. Amejaribu kuomba angalau ahamishwe apelekwe mkoani, alikuwa ni afisa manunuzi, lakini mambo hayaendeki. Amekwama. Mwisho akaamua ni kama kuizira na kazi, bora akae tu nyumbani angalau awe na amani. Lakini Mungu aliyekuwa anamwomba wakati huo, yeye alikuwa anapita ni kama jangwani, lakini alisimama na Bwana, hakujitenga mbali na madhabahu ya Bwana. Kilio chake chote alikileta madhabahuni pa Bwana. Mungu akamuonekania mwishoni mwa mwaka jana. Mungu akamjibu, amehamishwa. Anahamishwa sio mkoani tena, anapelekwa Wizara ya Fedha na Mipango, makao makuu. Lakini amekaa jangwani. Jangwani ni mahala pa kutengenezwa. Sisi tulikuwa tunawaza kumaliza hiyo vita aende mkoani, lakini Mungu kumbe anamwazia kumpeleka kiwango kingine. Unapopita kwenye hayo mazingira usichoke. Mungu amekuandalia mahali sahihi ambapo anapajua hapa ndipo kwenye nchi yako ya ahadi ukiwa hapa duniani. Hebu niombe unifuate kwa maneno haya. Wewe nyosha mkono wako ambaye umejenga imani kwamba Mungu lazima kutoe kupitia Pasaka hii, kwa sababu ni kutoka. Lazima utoke mahala fulani kwenda mahala fulani. Inua mkono wako, alafu nifuate kwa maneno haya machache, alafu kisha wewe mwenyewe ukaseme neno kwa ajili ya mahitaji yako hayo, ukaseme neno. Lakini pia jijengee mazingira wakati mwingine ya kuja kwenye madhabahu ya Bwana, maana kwenye madhabahu ya Bwana hapo ndipo Yakobo anasema mahali hapa panatisha, yamkini ndipo kwenye lango la Bwana, akajenga na madhabahu pale. Maana yake kwenye madhabahu ya Bwana ndiko kwenye lango la mawasiliano yako. Jijengee mazingira ya kuleta hitaji lako kwenye madhabahu ya Bwana. Hebu nifuate kwa maneno haya, sema: Bwana Yesu, asante kwa Pasaka hii, maana ni mpango wako timilifu wa kunitoa hapa nilipo, kunipeleka mahala sahihi kwenye Kanani yangu ulioniandalia, kwenye nchi yangu ya ahadi uliyokwisha kuitengeneza. Asante Bwana kwa ajili ya mchana wa leo na kwa ajili ya neno lako ambalo umelileta kwangu ili kunitoa, ili kunitia nguvu, nisimame niendelee na safari yangu kwenda kwenye ahadi yangu ulioniahidia, katika jina la Yesu. Hebu niombe useme neno lolote kwa ajili ya mahitaji yako, lakini wale ambao wanasikia kupita hapa mbele unaweza ukasogea pia, ili tuweze kuomba Mungu pamoja. Mimi ninamwamini Mungu.